Na kalamu, kwa sababu Mungu amenena na akazungumza kuhusu mambo ya kufunga, na ni kana kwamba wengi hatujui jinsi ya kufunga. Mtumishi wetu anakuja kutufundisha na ako na jambo ambayo Mungu ameweka ndani mwake, na hilo jambo ambalo anataka kutuambia siku ya leo, hakikisha umenakili chini, ndiposa ikaweze kukusaidia wewe hata hizo siku za mbele, na ikaweze kusaidia pia mwenzako. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo tutakapokaa chini tujue ya kwamba hii ni ufalme tunataka kuteka nyara. Neno likasema katika kitabu cha Matthew 11 mstari wa 12 ya kwamba tangu nyakati za Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu ulikuwa ni kuteka, kuteka kwa nguvu. Kwa hivyo tunataka kuteka nyara, kwa maana kuna vitu ambavyo vimenyakuliwa katika maisha yetu pasipo hata sisi kufahamu. Lakini kwa wakati huu ambapo Mungu amesimamisha mtumishi wake, amesimamisha madhabahu yake na kanisa lake, tunataka kila kitu ambacho Mungu aliahidi ya kwamba ni chako ukaweze kukipokea.
Amen.
Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kama Mungu amekuwezesha siku ya leo, jua ya kwamba Mungu anakupeleka mbali. Nataka tuchukue mikono yetu tutayarishe kwa ajili ya kukaribisha mtumishi wetu ndiposa akaweze kuja mahali hapa. Tayarisha mikono, weka ile ya kuhesabu manoti, ile ya baraka, sivyo? Tunataka hiyo sauti tusikie hizo manoti mkihesabu, kwa sababu baraka inakuja kubwa sana. Haya, alafu tupige makofi matatu, shangwe na vigelegele, sivyo? Haya, tunasugua huko, sisikii hiyo sauti, nasikia tu huko. Ehe. Haya, twende: moja, mbili, tatu, shangwe na vigelegele.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Simba wa Yuda anaguruma. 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 Kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe. Sema ile amen kubwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati tunasema Bwana Yesu asifiwe na wewe unasema amen. Amen. Sasa ile amen ya kusema sasa masaa ndio hiyo imeisha, na kwa nyumba nilikuwa nimeacha tu kaujieni na mboga. Sasa nikitoka hapo nilikwenda kuanza nako tu juu sasa hakuna otherwise. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unasema amen kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Sema haleluya. Woo! Bwana Yesu asifiwe. Ukiona kwa madhabahu vitu inatendeka, ujue kwako pia zitatendeka tu. Bwana Yesu asifiwe. Ama mtaona leo kuna vitu imetendeka. Haleluya. Si kuna vitu inatendeka. Pigia Yesu makofi. Katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hakika tunapenda Mungu juu anatupenda na tunaenda mbali. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa yetu iko na miguu. Haleluya. Inaenda. Bwana Yesu asifiwe.
Inasonga. Bwana Yesu asifiwe. Ukikaa, haleluya, kwa kanisa uone hakuna kitu inaendeleanga pale, ujue a a. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiona umekuja hii Sunday, vile uliacha sio vile. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ujue kweli tunasonga. Bwana Yesu asifiwe. Songea, songea. Songea, songea. Songea, songea.
Baraka za kungojea.
Songea, songea.
Songea.
Songea, songea.
Songea.
Songea, songea.
Baraka za kungojea.
Inaanza aje? Bwana ametoa uzima
bure, yule atakaye atapata bure.
E Bwana ametoa uzima bure, yule atakaye
atapata bure.
E Bwana ametoa uzima bure, yule atakaye
atapata bure.
Sasa hivi weka hapo wanione nikiimba hiyo. Weka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Wacha weke hapo mnione angalau nikiimba. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hey. Hey. E Bwana ametoa uzima bure, yule atakaye atapata bure.
Bwana ametoa uzima bure, yule atakaye atapata bure.
E Bwana ametoa baraka za bure, yule atakaye atapata bure.
Bwana ametoa
Uzima bure,
yule atakaye
E Bwana ametoa uzima bure, yule atakaye atapata bure.
Bwana
Ametoa uzima bure, yule atakaye. Songea, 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 songea. Hallelujah! Hallelujah! Vindu vichenjanga. Bwana Yesu asifiwe. Vindu vyachenja. Handi virachenja. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema vindu vichenjanga. Mwambie Farao, nimeokoka, sitarudi tena. Oh, mwambie Farao, nimeokoka, sitarudi tena. Mwambie Farao, nimeokoka, sitarudi tena. Oh, mwambie Farao, nimeokoka, sitarudi tena. Mwambie Farao, nimeokoka, sitarudi tena. Nenda Kanaani, nenda Kanaani, nenda Kanaani, sitarudi tena. Nenda Kanaani, nenda Kanaani, nenda Kanaani. Naenda Kanaani, nenda Kanaani, nenda Kanaani. Wow! Piga Yesu makofi! Haleluya! Piga makofi. Hii si ya shilingi 2. Hii si ya shilingi 2. Piga makofi. Haleluya! Ebenezer, Ebenezer. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja, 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 ngoja. Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja, ngoja. Bwana Yesu asifiwe. Mnakumbuka tukitoka kwa kanisa kadogo, hiyo wimbo ndio tuliimba ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Tukikujanga hapa saa hiyo hata hakukuwa na floor, ilikuwa tu ni vumbi. Haya, Ebenezer, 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 what a wonder you are. I love you so much, Ebenezer. Ebenezer, what a wonder you are. Ebenezer, Ebenezer, Ama Jehovah Shammah, Jehovah Shammah, I love you so much, Jehovah Shammah. Oh, Jehovah Jireh, Jehovah Jireh, Jehovah Jireh, what I want you are. I love you so much, Jehovah Jireh, Jehovah Jireh, what I want you are. Oh, Ebenezer, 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 what I want you are. I love you so much,
In the morning, that's why I praise you. In the noonday, that's why I praise you. In the evening, that's why I praise you. All the time. In the morning, that's why I praise you. In the noonday, that's why I praise you. In the evening, that's why I praise you. All the time.
That's why I praise you.
In the morning, that's why I praise you. In the noonday, that's why I praise you. In the evening, that's why I praise you. All the time. In the morning, that's why I praise you. In the noonday, that's why I praise you. All the time.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo Mungu ni mkubwa.
Yes.
Na azidi kufanya nini?
Kuwa mkubwa.
Kuinuliwa. Haleluya. Na tuketi chini. Mungu awabariki sana waimbaji wa Yahweh Mountain of Prayer. Ninafurahia sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu azidi kuwatendea makubwa. Haleluya. Kuna vile Mungu amenitembelea wiki hii. Bwana Yesu asifiwe. Akanifunulia kuhusu kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe sana kwa ajili ya kanisa. Kanisa yetu inaenda mbali sana. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Piga ingine tena. Haleluya. Mungu anaenda kutuinua. Bora tu tukae katika njia zake, tusije tukajichanganya. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukakuwa baridi tena moto. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe vuguvugu. Haleluya. Simama tu imara. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu muumba wa mbingu na nchi atakuonekania na atakutetea. Bwana Yesu asifiwe. Hakika Yesu alisema kuna vitu haziwezi zikatoka bila maombi ya kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati tena imefika, ni wakati tuingie katika maombi ya kufunga, na maombi ya kufunga itakuwa hapa kanisani kuanzia Wednesday. Bwana Yesu asifiwe. Wednesday asubuhi, Bwana Yesu asifiwe, mpaka jioni itakuwa ni 6 to 6. Bwana Yesu asifiwe. Wednesday, Thursday na Friday tutakuwa tunafungua Friday, na Friday tutakuwa na maombi moto sana. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu ndio itakuwa ni siku ya kufanya nini? Ya kufungua. Haleluya. Kwa hivyo ujikakamue uweze kufika, uone vile kashetani ukanyagwa on Friday, utuone wale ukuja Friday. Bwana Yesu asifiwe. Asante, Mungu awabariki, na tena wale hawakujangi Mungu awasaidie muwe mnakuja Friday. Bwana Yesu asifiwe. Maombi inakuanga ile kali sana. Tunaomba Friday sana hata kuliko vile tunaomba Sunday. Tunakemea sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo hiyo ni mzuri sana.
Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo ujiandae vizuri kabisa. Amen. Kama kuna kitu umetamani kukula, tuko na leo, kesho Monday, tuko na lini? Tuesday. Bwana Yesu asifiwe. Kama umetamani kukula viabadi, haleluya, chapati. Bwana Yesu asifiwe. Enda utengeneze tu hiyo shiabati vizuri, ukula hata kama ni na nini, utakula na nini? Ingoho. Bwana Yesu asifiwe. Ama na makanda. Unajua ingoho ikikosekana tunakula tuna makanda. Bwana Yesu asifiwe. Maharagwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na okay, chochote unajisikia kula kwa sahi, kwa sababu kuanzia Wednesday ni siku ya kufanya nini? Ya kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unapata watu huenda mbele za Mungu wanaomba ndio, lakini Mungu anakosa kukuja. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawajui jinsi ya kufanya nini? Ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna watu niliweza kufunza jinsi ya kuomba. Sijui kama wako hapa. Haleluya. Nilifunza aje? Bwana Yesu asifiwe. Kunao hapa? Naona kama hakuna. Oh, wako. Tulisema mtu anaanza aje ukienda mbele za Mungu kuomba? Eh? Unashukuru Mungu kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Nani anaendanga anaanza kushukuru kwanza? Amen. Ni wachache sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda mbele za Mungu, kitu ya kwanza kabisa, hata kama uko kwa hali ngumu, Bwana Yesu asifiwe, ambia Mungu ni asante kwa ajili ya siku ya leo, kwa sababu wewe ndiye umeifanya imekuwa jinsi ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Shukuru Mungu. Haleluya. Mshukuru kabisa, mwambie na kushukuru kwa umbali ambao umenitoa na mahali ambapo umenifikisha. Bwana Yesu asifiwe. Ya pili tunafanyaje? Eh? Okay. Ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Pale nyuma anasemaje? Kutubu. Na hapa kujitakasa. Ya pili, unaliinua jina la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaliinua jina la Mungu. Unamuinua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu mwenye umeenda mbele zake kuomba ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwanza muinue, mwambie wewe ni mkuu, wewe ni Mungu wa ajabu, hakuna kama wewe Bwana. Kando na wewe hakuna kama wewe, na hakujawahi tokea kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Unamuinua kabisa, unamwambia Mungu, ulifanya maajabu wakati wa Shadrach, Meshach na Abednego. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ulifanya maajabu wakati wa Danieli. Bwana Yesu asifiwe. Ulifanya maajabu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mgani? Haleluya. Wakati wa Musa na wana wa Israeli, wakati alifanya njia katika bahari Shamu. Ulifanya maajabu ulipoandaa meza jangwani, mahali ambapo hapakuonekana chakula inaweza ikatokea, lakini chakula ilitokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unaenda mbele za Mungu kwa kumuinua, kwa kuliinua jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Unaliinua jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapo sasa unaingia kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Unaambia Mungu, hakika sifai mbele zako. Bwana Yesu asifiwe. Sifai mbele zako. Naomba Mungu unisamehe. Haleluya. Ukianza hivi vile tumeanza, ukiendelea, Bwana Yesu asifiwe. Kabla ufike hapa pa kutubu, Roho wa Mungu atakuwa tayari ameshuka kwa hiyo anga yako. Hapo penye uko, Roho wa Mungu atakuwa tayari ako pale. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaingia kutubu, ye mwenyewe atakufunulia makosa yako. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa unatubu hivi, ukumbuke na ni juzi nilitukana fulani vibaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Hapo unaenda mbele za Mungu, unaanza kuambia Mungu, nimekuja mbele zako, naomba Mungu unisamehe kwa sababu niliongelesha vibaya mwenzangu, nilimtusi, nilifanya hivi, ama mwenzangu alinikujia akiwa na shida hii na hii na hii. Bwana Yesu asifiwe. Na akiwa na hiyo shida nikaweza kumunyima, alitaka nimsaidie hivi na hivi na nikaweza kumnyima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unaenda mbele za Mungu kwa ajili ya kufanya nini? Ya kutubu. Wakati unatubu, Mungu, Roho wa Mungu atakusaidia kujua dhambi zako. Imagine utazikumbuka tu. Bwana Yesu asifiwe. Utazikumbuka, utakumbuka hata za kitambo, zile ambazo ulitenda za kitambo sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ya kwanza nimekuambia shukuru Mungu, vunjika kwanza mbele za Mungu, kwa sababu yeye peke yake ndiye Mungu, hakuna kama yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na niliwaambia shetani hana lake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ako na uwezo hata ya kutoa huyo shetani kwa hii dunia. Haleluya. Shetani hana lake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu tu ni yeye tu bado, Alfa na Omega, mwanzo tena mwisho. Yeye ndio mwenye hii dunia, yeye ndio mwenye wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni wake, wewe ni kazi ya mikono yake, wewe ni mali yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yeye ndio mwenye wewe. Bwana Yesu asifiwe. Enda tu mbele zake, muinue, mtukuze, alafu anza kuomba msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Hapo Roho wa Mungu atakufunulia. Bwana Yesu asifiwe. Labda ulikaa kikao ukaanza kufanya nini? Kusengenya mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Mukasengenya, mukasengenya, mukasengenya. Hata wengine labda walikaa wakasengenya kanisa, wakaanza tu kuanzia kwa mimi vile niko kafupi, wakaingia kwa Pastor Edwin, wakasengenya kila kitu kwa Pastor Edwin, wakamaliza, wakaingia kwa Pastor Felix, wakamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Wakaingia kwa Pastor Vero, wakaanza tu kuanzia kwa nywele mpaka kwa miguu, wakamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakaenda sasa kwa pastor wote wa Yahweh Mountain, wakasengenya. Bwana Yesu asifiwe. Hapo sasa, Bwana Yesu asifiwe. Wakati uko katika ile maombi, Roho wa Mungu atakusaidia, atakuonyesha ile siku ulifanya hivi na hivi, ulikosa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati unakosa, hapo ndipo dhambi yako inakutenga na uso wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Angalia ndani ya Zaburi 51. Psalms 51 kuanzia 3, kuanzia 3. Angalia pale tuone inasemaje.
Zaburi 51 mstari wa 3 inasema, maana nimejua mimi makosa yangu.
Maana nimejua mimi makosa yangu. Si umeona hiyo neno vile inasema? Nimejua mimi makosa yangu. Unajua wakati unaanza kwenda mbele za Mungu na kumshukuru kwanza, kumwambia hakika kama si we Mungu singekuwa hai leo hii. Kwa sababu labda uko na marafiki zako wengi ambao hata umeweza kuzika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi ulikuwa unajua wamekufa, lakini we bado uko hai. Bwana Yesu asifiwe. Mshukuru, mwambie kama si wewe Mungu, hakika singekuwa. Na kushukuru tu kwa ajili ya hiyo hai yenye umenipatia. Na kushukuru kwa sababu kuna watu wako mahospitalini wanang'ang'ana tu na hiyo hai, waweze tu kupumua, wamewekewa oxygen, waweze kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini wewe uko hapo unajipumulia tu wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bila kuwekewa chochote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati unamuinua Mungu, Bwana Yesu asifiwe, wakati unamshukuru, wakati unamuinua, baadaye hiyo neno inatimia ya kwamba Bwana, nimejua mimi makosa yangu.
Roho wa Mungu atakushukia, utajua makosa yako. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati utajua makosa yako, utaweza kufanya nini? Utaweza kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Labda ni wewe pale kwa nyumba, wewe ndio unakuanga kisirani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu nilikuwa ninawafunza on Wednesday. Bwana Yesu asifiwe. Nikawaambia kwamba kuna mchezo watu wanafanya, na ile mchezo ukweli si mzuri. Haleluya. Wewe unaenda kwa nyumba yako. Wakati unaenda kwa nyumba, ukiwa kwa nyumba yako na mzee wako, Bwana Yesu asifiwe. Kakisirani kakiinuka, unamuonyesha vile kwanza wewe ni Hitler. Bwana Yesu asifiwe. Mnabishana, mnabishana, mnabishana kwa hiyo nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Akikwambia hii, wewe unamwambia hii. Akikwambia hii, hata kama bado hajamaliza, wewe unamwambia hii. Bwana Yesu asifiwe. Alafu baadaye anakuambia kijambo kinatoshana hivi kinakuuma. Kesho unakuja nini? Maombi. Haujanyenyekea huko. Bwana Yesu asifiwe. Haujanyenyekea alafu mkasuluhisha ikaisha. Wewe unakuja tu maombi. Ukikuja maombi unaombewa. Kwanza unahudumiwa, hiyo kitu inaonekana. Unaombewa. Ukiombewa, unarudi nyumbani umefura hivi. Ile makosa ya jana bado unaikumbuka. Na ujue uliombewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaenda mbele, unaenda kwake tena ukiwa umefura. Bwana Yesu asifiwe. Unataka Mungu aingililie wapi ndio mambo iweze kufanya nini? Kulainishwa. Haleluya. Wewe unaenda tu kisirisiri maombi, unaombewa. Haleluya. Na unaenda ukisema nataka uniombee ndoa yangu. Unaombewa vizuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Alafu unarudi nyumbani. Mzee akikuja umefura. Hata labda akiwa njiani alikuwa anafikiria labda ile kisirani ya jana ilifanya nini? Iliisha. Bwana Yesu asifiwe. Akakuja na kamaziwa kikombe moja. Vile aliingia ulianza tu na hapo kamaziwa. Ukamwambia wewe tu mwanaume mzima unabeba maziwa ya dhati. Ya dhati. Na saa hiyo alikuwa anatarajia anarudi apate angalau kuna nini? Kuna amani. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza unamwanzia hapo. Na labda hiyo tu hata hiyo tu ndio alikuwa nayo. Mwanaume tu mzima kama wewe tu mpaka uko na tundevu. Yaani unabeba tu maziwa ya dhati huku unaibika, kunaibika. Na ulikuwa umeombewa. Ulikuwa umeombewa kwa ajili ya ndoa. Si kuna mchezo tunafanya? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho tunastahili kufanya, haleluya, wakati wowote kisirani imeinuka. Bwana Yesu asifiwe. Wewe tulia. Haleluya. Shuka chini. Ukiona tu bado huyo mzee ako juu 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 juu, wewe shuka chini. Nyamaza tu, shuka chini. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapo, saa ile atakuwa ametulia. Bwana Yesu asifiwe. Hapo sasa ndio utamwambia enyewe hapa na hapa haikukuwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ni baada ya nini? Ya mjulus kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu hiyo ndio inafanyanga, inarudishanga kila kitu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu zingine, wacheni niwaambie ukweli wa Mungu, haki si za kuombea. Kuna vitu zingine hata tunasumbua tu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko kwa nyumba na mzee wako, wewe jua tu vile utashuka, vile mlianzana, jua tu vile utashuka. Kama yeye hajashuka, basi we shuka. Shuka tu, tulia. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tu mahali utamshikia. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama utamshikia hapo kwa mchuli, basi utamshikia tu hapo. Lakini ni baada ya hiyo kitendo kufanya nini? Kutendeka. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi. Na kweli imeingia. Bwana Yesu asifiwe. Haya, sasa baada ya hiyo, sasa ndio utamwambia yenyewe kusema ukweli hukufanya vizuri, hukufanya vizuri. Ulifanya hivi na hivi na hivi na hivi. Akiwacheni niwaambie, utaona mambo ikifanya nini? Ikilainika. Kuna vitu si za kuombea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu si za kuombea. Haleluya. Wacha tuombee kama ameendewa wapi? Kwa wachawi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna kipindi niliona vile wachawi huwa wanafanya. Wacheni niwaambie mbele za Mungu, wanadada, aki mbele za Mungu. Unaona hao wazee?
Aki ndio upate wamesonga, wamevuka nje. Wengi haikuangi kupenda kwao. Bwana Yesu asifiwe. Niliona hiyo kipindi mpaka nikashtuka sana, mpaka nikasema, woi Mungu tuhurumie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Niliona hawa watu, kuna dada alikuwa anaongea, alikuwa mganga, alikuwa ameenda kwa kanisa kufanya nini? Kutubu na kurudisha vyombo zake za uganga. Sasa akawa anasema ati kwanza akaambia washirika, nyinyi washirika, wacheni kuumiza hawa wachungaji, kwa sababu mnaenda kwa waganga usiku na mchana mnaenda kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Na akarudi akasema kuna watu wa kanisa wanaendanga kwake. Amen. Na sana sana hao wa ndoa, sana sana hao wa mipango ya kando. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ati wao wanafanya aje? Wanahakikisha wamekuwa na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wamekuwa na huyu mwanaume. Alafu sasa ile kitambaa, eh? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kitambaa wanaipeleka wapi? Kwa huyo mganga. Wakiipeleka kwa huyo mganga, kama haijaoshwa, kama haijafanya nini? Kama haijaoshwa, ikienda kwa huyo mganga, huyo mganga ako na nyungu yake, anaenda anaiweka pale. Bwana Yesu asifiwe. Alafu baadaye anaichoma. Akiichoma inakuwa jivu. Ikiwa jivu, ati anachota ile jivu, anapatia huyu mpango wa kando. Akipewa mpango wa kando, mpango wa kando anamwaga tu pale nje kwa mlango yake. Huyo mzee atazungukianga tu hapo hivi. Hata labda hii nini, hii sehemu ya nyuma si ile mzuri sana, si ile inavutia, lakini huyo mzee atakuanga tu hapo tu. Bwana Yesu asifiwe. Atasahau mpaka kulipa school fees. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuombeni. Bwana Yesu asifiwe. Atasahau kulipa school fees, atasahau kulipa rent, atasahau kila kitu. Haki mbele ya Mungu. Na wewe nawe, kwa sababu haujui kenye kimefanyika na usiku usiku. Bwana Yesu asifiwe. Unakasirikia tu mzee wako. Haleluya. Unamkasirikia tu. Hata akikuja tu hivi, labda kadawa kidogo kameisha nguvu. Akakumbuka, bibi yangu. Wakati alikumbuka bibi yangu. Wakati amekuja tu hivi, naona uko na mahasira juu mwezi, kamwezi kameisha bado. Ile nini bado haijafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Anafika tu pale. Unamwanzia tu na mangumi kwa mlango. Haleluya. Mungu amemaliza ile stakabadhi nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Angalau mzee amekuja umemuona. Haleluya. Unamwanzia na mangumi kwa mlango. Puf, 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 puf. Bwana Yesu asifiwe. Jueni siri. Siri ni kupiga magoti. Siri ni kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndio wanadada huku nje wanafanya. Bwana Yesu asifiwe. Na wacheni niwaambie. Haleluya. Unajua wakati huu ndoa ziliisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapata mwanamke anatafuta pesa. Akitafuta pesa anakomboa nyumba yake, anajiweka. Sasa anatafuta hao. Bwana Yesu asifiwe. Anatafuta hao wa mjulus. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiwa hapa, ombea mzee wako. Haleluya. Ombea mzee wako tena kwa bidii, na Mungu muumba wa mbingu na nchi atakuonekania. Bwana Yesu asifiwe. Unapata si kupenda kwao, unakuja unapata labda amefanya kazi mshahara ya mwezi mzima haujui kwenye imeenda. Bwana Yesu asifiwe. Ni wengi sana unaombea hapa, unapata wanadada wamebeba majukumu mingi kwa nyumba, lakini ukweli ni kwamba si kupenda kwao na si kupenda kwa wale wazee. Bwana Yesu asifiwe. Weka mzee wako kwa maombi. Ukiwa hapa, weka mzee wako kwa maombi. Muombee sana akitoka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipindi kingine niliona ya dada mwingine anaitwa Mercy Johnson. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akitoka asubuhi, kwanza anamuombea, alafu ako na anointing. Bwana Yesu asifiwe. Anashika ule mzee hapa na ile anointing, anamfuata tu nayo mpaka akitoka kwa mlango.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo tujue tu jinsi ya kufanya. Usiwe unagombanisha hao watu kwa nyumba, kwa sababu ukweli mbele ya Mungu. Alafu hii ni ile wakati ya mwisho yenye imeandikwa ndani, Bwana Yesu asifiwe, ya Isaya 4, ya kwamba wanawake 7 watafanya nini? Watashikana na mwanaume mmoja wakisema, tutakula chakula chetu, tutavaa mavazi yetu, lakini tuitanishwe na jina lako. Hii ndio hiyo wakati. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio kwa waliookoka, sio kwa waliookoka. Waliookoka kama wewe, wanaomjua Mungu kama wewe, Mungu akupee wako, akuwe ni wako peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Labda tu wale wenye hawajui Mungu, lakini wale ambao wanajua Mungu, Mungu akupee wako. Na wewe mwenye uko na wako, mtunze. Kuanzia leo mtawatusi. Mtawatusi. Bwana Yesu asifiwe. Mtawatusi. Usitusi, hao watu ni wa maana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anasikia mahali. Kwa hivyo kuna vitu si za kuombea. Amen. Kuna vitu si za kuombea. Vitu zingine we mwenyewe jua tu jinsi unatengeneza pale kwa nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukipata tunagonga hapa maombi ya ndoa, lazima iwe imechunguzwa ikajulikana huyo mzee amekamatwa na njia za kiuchawi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hii kidogo kidogo hapana. Bwana Yesu asifiwe. Tunza mzee wako, hata mbingu zitapendezwa na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mbinguni Mungu atakufurahia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo kuna vitu tu kadha wa kadha zenye zinatutenga na uso wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu zinatutenga na uso wa Mungu. Neno tumesoma inasema ya kwamba dhambi zangu zi mbele yangu daima. Kuna vile ukienda mbele za Mungu kuomba, Bwana Yesu asifiwe. Wakati unasema tu Baba, katika jina la Yesu Kristo, wakati sasa Mungu anajua fulani anaomba, wakati anakuangalia, kitu ya kwanza anaona maovu uliyoyatenda jana. Bwana Yesu asifiwe. Labda upande wa mzee, hiyo nini mjulus ilikuwa imefanya nini? Nitumie lugha gani ya heshima? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa imekuwa gangari, gangari hivi. Ilienda. Bwana Yesu asifiwe. Na vile ilienda hivyo recess, vile tunaambiwa hapa na Pastor Luke. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anajaribu kukwambia pinduka hivi, pinduka hivi. Na wewe unang'orota. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hiyo ni dhambi? Mnajua hiyo ni dhambi? Hamjui ni dhambi? Salimia Elvis. Usikuwe na wasiwasi, mambo itakuwa mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Hamjui hiyo ni dhambi? Bwana Yesu asifiwe. Yaani mzee alikuwa tu ako tayari kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe tu umejua ako tayari kabisa. Unachukua sasa kitu tunaita murinjeti. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio unajifunika vile inastahili. Alafu unang'orota kung'orota hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Unang'orota kung'orota yenye mwenyewe tu umejitafutia tu kung'orota hiyo. Unajua kila kitu yenye inaendelea. Bwana Yesu asifiwe. We mbingu zinaona ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo ni dhambi.
Bwana Yesu asifiwe. Wale wenye hawako wanajua ni dhambi, ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuanzia leo usitende dhambi. Usifikirie dhambi ni hizi zingine tu. Unaweza kuwa uko sawa, lakini pande hiyo umejaa dhambi. Hiyo pande uko dhambi mingi. Sasa wakati unaenda mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na huyo malaika wa kitambo, huyo wa kitambo alikuwa anasemanga hapa, si ndio? Siku hizi kama alipotea potea. Eh? Ilikuwaje Pastor Witi? Siku hizi alienda. Oh, ni watu walirekebisha. Oh, zile maombi za kesha kesha zilisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna vitu tunastahili tuweze kuangalia. Kuna vitu tu mbele ya Mungu si za kuombea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu zenyewe tu ni wewe kutengeneza. Na mimi nawaambia mbele ya Mungu, ukiwa hapa uko kwa ndoa, hiyo kitu inaitwa myulus ndio inatengenezanga mambo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona huyo mzee kuna vile ni kama unashukushuku. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia dose ni aje? One times. Asubuhi akitoka ana ya kupeleka huko nje. Bwana Yesu asifiwe. Ashagonga huku tatu, anaamka anakaa mkebelio, mkebelio. Bwana Yesu asifiwe. Basi pigia Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Hata kasichana kakimuita huku nje, yeye mwenyewe anaenda tu hivi. Jua watakangi kuaibika juu hiyo kitu haiko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hata wakienda huko ndio hiyo mambo itasimama, lakini ikisimama itaweka nini? Si hakutakuwa na hiyo maziwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa juu hiyo maziwa hakuna, sasa hawezi taka kuaibika. Haleluya. Wana baraka wale waombao, wana baraka. Elvis, ni kama nasikia kukusalamia. Usijali hizo salamu, kuna vile zinatengeneza njia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo Bwana Yesu asifiwe. Jua vile hatutaki kugonganga hapa ati tunagonga ndoa tu. Kama ni kugonga ndoa, uchawi. Kama kuna mchawi amefanya nini? Amehusika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utaona Mungu akitenda. Kwa hivyo kuna wakati unaweza enda mbele za Mungu, wakati unaomba tu hivi, dhambi yako inaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Inakuja, fulani ana dhambi hii na hii. Sasa inabidi uweze kufanya nini? Na wakati inaonekana, hapo ndio naye Mungu anakukumbusha. Anashuka ndani yako, anaanza kukukumbusha. Na wewe unakumbuka, kuna siku nilifanya hivi. Na hakuna mtu anajua, lakini Mungu anajua, wacha nitubu. Bwana Yesu asifiwe. Unatubu, unaambia Mungu akuoshe, akutakase, na Mungu anakutakasa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa baada ya kutubu, hapo ndio sasa unaomba hitaji lako. Hapo ndio utaambia Mungu, nahitaji hii na hii na hii. Bwana Yesu asifiwe. Nahitaji hii na hii na hii. Hapo Mungu atafanya nini? Atakuja na kupatia. Warumi 8:26.
Warumi 8:26 inasema, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Bwana Yesu asifiwe. Roho Hutusaidia kuomba, kwa sababu ukweli ni kwamba hatujui kuomba jinsi vile inavyopasa. Bwana Yesu asifiwe. Hata Biblia Mungu anajua hatujui kuomba vile inavyostahili, lakini Roho mwenyewe ndio huwa anafanya nini? Anatusaidia kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Aya 27 inasemaje?
27, na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Yeye anaijua nia ya Roho ilivyo. Mungu anajua chenye unataka. Bwana Yesu asifiwe. Anajua kabisa chenye unataka. Wacha nikwambie, hata ukienda mbele za Mungu, umshukuru Mungu, umuinue na utubu bila kutaja hitaji lako, Mungu mwenyewe anajua unataka hii na hii na hii, anajua. Bwana Yesu asifiwe. Mwenyewe atafungua tu njia na utafanya nini? Utapata. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Haya, hapo pengine nasemaje?
28, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
Mungu hufanya kazi na wale wampendao. Bwana Yesu asifiwe. Wale walioitwa kwa kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna neno inasema ndani ya Mithali, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Hakika wale ambao wanatafuta Mungu kwa bidii watamuona. Mtumishi wa Mungu ameweza kuhubiri akasema, kama kweli utaweza kunyenyekea na kutubu dhambi zako kabisa, hakika maombi ambayo unaiomba Mungu atasikia na atakuja afanye nini? Akutendee. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tuangalie hiyo Warumi 8, turudi huku 10. Angalia kuanzia 10.
Warumi 8 mstari wa 10 inasema, na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki.
Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Yaani mambo ya dhambi hautafanya Kristo akiwa ndani yako. Dhambi yeyote inaitika kuwa ni dhambi, hautaitenda kwa sababu Kristo ako ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ingine inasemaje?
11, lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu atauisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataiuisha miili yenu. Bwana Yesu asifiwe. Iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Kuna wakati tulikuwa tunaomba nikaambia nimeona jeneza ikifunguka na mtu akiamka, kumaanisha kuna ufufuo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna kufufuliwa. Vitu zenyu zenye zilikufa zinaenda kufufuliwa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yes, yeye aliyemfufua Yesu Kristo, yeye ndiye anaenda kuwafufua katika jina la Yesu. Anafufua chochote chako kilikufa, kiliuawa na shetani, kinafufuka kwa jina la Yesu Kristo. Haya, hapo pengine semaje 12.
12, basi kama ni hivyo ndugu, tu wa deni, si wa mwili, tuishi kwa kufuata mambo ya mwili.
Tusiishi kwa kufuata mambo ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Tusiishi kwa kufuata mambo ya mwili. Unajua mwili inatamani vitu mingi sana. Unapata hata mtu anakula miraa, anavuta bangi. Bwana Yesu asifiwe. Kunywa pombe. Yaani unakula vitu hata zenye hazifai ukule. Unajipata yani umefanya Dhambi ambaye si nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Unapata tu yani kuna vile tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa neiba wako kuna vile hawapatanangi na bibi. Bibi akitoka akienda kazi asubuhi na ndio neiba ametoka kazi ya usiku. Umeona hiyo kitu? Bwana Yesu asifiwe. Yaani bibi yake bwana na bibi wanapitanianga wapi? Kwa mlango. Bwana Yesu asifiwe. Na ule bwana kuna vile anastahili asaidike. Sasa wewe ndio unapatikana wa kufanya nini? Wa kusaidia. Ni mzuri kweli? Wewe ndio unafaa kuokolea jahazi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vile mwili inakusukuma utende mambo isiyofaa. Bwana Yesu asifiwe. Mwili inakusukuma utende maovu. Hakika vitu kama hizo wakati umetenda na unaenda mbele za Mungu kuombewa, hakika ile maombi inafanyia tu hapa, alafu inafanya nini? Haingii mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na hakika huyu Mungu aketie mbinguni, Mungu muumba mbingu na nchi, hiyo kiti inamfaa yeye peke yake, kwa sababu akiwa kwa hiyo kiti anajionea vitu mingi sana zenye hata akisema aanze kufunua hapa, labda tutabaki tu watu wawili, wale wenye wako sawa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuendelee.
13. Kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa, bali kama
Ukiishi kufuata mambo ya mwili unataka kukufa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiishi kwa kufuata mambo ya mwili unataka kukufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo maisha yako ni mafupi hapa duniani. Ehe.
Bali kama mkiyafisha matendo ya mwili kwa Roho, mtaishi.
Mkiafisha matendo ya mwili kwa Roho mtaishi. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi yoyote inaitika kuwa dhambi. Mungu akusaidie utoke ndani, ukae katika njia iliyo takatifu ya Mungu, na Mungu atakuonekania. Tukimalizia 14.
Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kama unakubali Roho wa Mungu akuongoze, wewe ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tukimalizia
15. Kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia yaani Baba.
tunalia Abba, Baba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vile mlipokea roho ya kufanywa wana wa Mungu. Umepokea roho ya kufanywa mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. 16.
16. Roho
Mwenyewe.
Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu.
Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kila mmoja, Bwana Yesu asifiwe, kaa katika njia ya Mungu, fata matendo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ni za kuombea, kuna vitu si za kuombea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninajua kwamba baada ya hiyo mafunzo, najua tukiingia maombi ya kufunga, tutajua jinsi tutakavyofanya nini, tutakavyoomba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ikifika hiyo Wednesday, Bwana Yesu asifiwe, labda uko hapa hujawahi funga. Bwana Yesu asifiwe. Unaruhusiwa tu kukunywa chai kikombe moja kuanzia asubuhi mpaka jioni kama haujawahi funga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaenda hivyo kuanzia 6 mpaka haya. Uko hapa labda unanyonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Unaruhusiwa kukunywa hiyo kikombe moja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo tutapatana hapa Wednesday kuanzia saa ngapi? Saa 4 tutakuwa hapa tukiomba sana. Bwana Yesu asifiwe. Tutaomba tulilie Mungu wetu, na najua kupitia kwa hiyo maombi Mungu atasikia. Kwa hivyo inakuanga hivyo, ndio kwa sababu unapata kuna mtu ameingia maombi ya kufunga hata siku 10 ametoka bure. Haleluya.
Kwa sababu ajui kuomba. Lakini kuna ule ataingia siku 3 na juu anajua kuomba, anajua kuvunjika mbele za Mungu, anatoka hapo akiwa kabisa amefunguliwa. Haleluya. Mungu abariki. Tusimame.